Chazi Fredi ni mwalimu wa Mashujaa. Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kuweza kufika salama Singida. Na kuhusu mchezo, maandalizi yako vizuri mpaka sasa hivi. Wachezaji wetu wako tayari kwa ajili ya huo mchezo na kila mmoja wachezaji, benchi la ufundi tumejiandaa vizuri kuweza kupata matokeo sahihi kwenye mchezo wa kesho na Singida. Kila mechi inakuwa na mipango yake. Tumecheza na Yanga tumepoteza, lakini pia sasa hivi tumeiacha hiyo kwa sababu tuna kazi kubwa mbele yetu ya kuweza kupata point. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kwa mchezo ujao na Singida kesho kuweza kupata pointi tatu muhimu. Singida ni timu kubwa, ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri wenye uwezo mkubwa, lakini kama sisi Mashujaa tumejiandaa kuidhibiti kila hali ambayo watatupatia, kila njia ambayo watatumia kudhibiti njia zote ili kufanikisha kupata pointi tatu. Niwaambie tu kwamba tunahitaji support yao, wasichoke kutuunga mkono. Hii ni timu ambayo ipo kwenye mkoa wa kwao na inahitaji sapoti kubwa sana kutoka kwao ili iweze kufanya vizuri. Na kuhusu mchezo wa kesho, tunawaahidi tunaenda kufanya vizuri zaidi.
Kwa majina naitwa Emmanuel Maulus Mtumbuka. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama katika mji huu wa Singida. Tunaamini tumeshasoma mazingira vizuri na tuko tayari kwa ajili ya mapambano ya mchezo wetu dhidi ya Singida Black Stars. Binafsi kama timu tumejiandaa vizuri kwa sababu mazingira hayatofautiani sana na kule Kigoma tunapotoka. Kwa hiyo mazingira sio tatizo. Tunachoamini walimu wetu wamefanya marekebisho ya mchezo uliopita kwa ajili ya kufanya vizuri katika mchezo huu unaofuata. Kwa hiyo tunaamini mbinu ambazo wametupa walimu wetu na benchi zima la ufundi tutazifanyia kazi vizuri na tutapata matokeo mazuri katika mchezo huu.
Mmesafiri kutoka mbali kutokea Kigoma kuja mpaka huku Singida. Kama wachezaji, ukiangalia namna ambavyo ya mazingira hali ya hewa haiwezi ikawaathiri kwa namna moja ama nyingine kwenye mechi ya kesho.
Kama nilivyosema, hali ya hewa haitofautiani sana na tumeshakuja mara kadhaa katika mji huu. Uchovu sio sana kwa sababu tumesafiri vizuri kwenye basi yetu, tumefika, tumepata muda wa mapumziko na tunaendelea kufanya recover vizuri, na walimu wanajua ni mazoezi gani watupe ili miili yetu iweze kuwa vizuri kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huu. Kwa hiyo binafsi kama wachezaji na timu kwa ujumla tuko vizuri.